Haleluya, haleluya, haleluya. Ninakupenda mtumishi wa Mungu popote ulipo. Wewe ni rafiki yangu wa thamani mno. Ni thamani ya Mungu mwenyewe, ni sura ya Mungu mwenyewe. Wewe ni mtu uliyebarikiwa sana. Ninayekuletea mafundisho ya asubuhi ya leo katika kipindi chako pendwa, kipindi cha Bado Kuna Ushindi, ni mimi ndugu yako na rafiki yako mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaendelea kukushukuru wewe ambaye umekuwa ukisubscribe, ukilike, ukicomment. Mungu akubariki sana. Na ninakuomba ili uendelee kuwa mwanafamilia mzuri wa Bado Kuna Ushindi, basi endelea kusubscribe ili upate notification kila tunapoweka kitu. Unajua hatufanyi kwa sababu tunataka, tunafanya kwa sababu Mungu ametaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ninajua kile kinachotoka kwa Mungu kina baraka zaidi ya kile tunachokifahamu sisi. Haleluya. Leo ni wakati mwingine tunaendelea bado na kwa nini tunatumaini. Kwa nini tunatumaini? Ninaamini kabisa Mungu wa mbinguni yuko pamoja nawe, amekubariki na ndio maana umepata nafasi na wasaa wa kunisikiliza pale ulipo. Mungu hana umbali, hazuiliwi na bahari wala ukuta, pale ulipo yupo, na kwa jina la Yesu atakubariki pia leo. Basi ili tuanze kipindi cha leo, naomba tafadhali tuombe. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa nafasi nzuri umenipatia ya kuongea na mtumishi wako pale alipo. Ninajua wewe una baraka tele kwa ajili yake. Tunaomba roho wa kuelewana na neno lako ili tuyaishi yale ambayo Mungu umeyakusudia, tuyafanye yale Mungu unataka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ujumbe wa leo unapatikana katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 ule na mstari wa 10 tu. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 tu. Imeandikwa, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya yananipa faraja kubwa mno. Kumbe mimi sipaswi kuishi maisha ninayoyataka. Ninapaswa kuishi maisha ambayo Mungu aliyatengeneza. Hebu angalia huyu Mungu wa ajabu namna hii. Mungu wa ajabu kupita maelezo. Kumbe tulipoumbwa alishaweka na mfumo kabisa, mfumo wa maisha tunayopaswa kuyaishi, mfumo wa maisha tunayopaswa kuyaendea. Na anasema tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema. Kumbe maovu tunayoyatenda hakuyaumba Mungu, sisi tumekusudiwa tuyaishi matendo mema. Kwa hiyo tunamtumainia Mungu kwa sababu tunaamini ya kwamba kuna mfumo maalum tuliokusudiwa tuuishi, kuna njia maalum tuliyopaswa kutembea. Kumbe tukikutana na dhiki, tukikutana na mateso, sio za Mungu, sio za Mungu. Mungu alipomuumba mwanadamu alikusudia mwanadamu apate mambo matatu. Apate furaha. Hii ni furaha ya ndani, ni tendo la kihisia. Furaha huwa haionekani kwa nje, lakini furaha huwa ni hisia ya ndani. Lakini pia amani, amani pia ni tendo la hisia. Inaonekana kwa ndani, huwezi kuiona kwa nje, lakini nje unaona tu matokeo ya jinsi mtu anavyostawi. Lakini Mungu alitaka tuwe na mafanikio. Kwa hiyo mafanikio, furaha na amani iliwekwa katika kusudi la uumbaji wa Mungu. Sisi tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tangu awali, ili tunapozaliwa, tunapokuwepo huku duniani, tutende matendo ambayo Mungu aliyatengeneza. Mungu alikutengenezea matendo mema. Mungu alikutengenezea njia ya kuishi. Mungu alikutengenezea njia ya furaha. Mungu alikutengenezea njia ya amani. Mungu alikutengenezea njia ya mafanikio. Kwa hiyo maisha unayoyaishi nje ya Mungu ndiyo sababu ya dhiki na hukumu unazokutana nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka ufahamu wewe ni kazi ya Mungu, uliumbwa katika Kristo Yesu ili utende matendo mema ambayo Mungu aliyatengeneza tangu awali ili tuenende nayo. Sikiliza, kwa nini tunaambiwa tuliumbwa katika Kristo Yesu? Unaposoma katika kitabu cha Mithali, Biblia inasema hapo alipokuwa kwa baba kama stadi wa kazi. Ukisoma ile sura ya 8 kuanzia ile mistari ya 30 na kuendelea, Yesu alikuwa stadi wa kazi, yani fundi asiyekosea, aliyekuwa engineer stadi anayeweza kufanya kila alichoambiwa bila kukosea. Kwa hiyo Kristo alikuumba kwa agizo la Mungu na akayatengeneza maisha yako yote utakayoyaishi huku duniani. Sikiliza, wewe ni rekodi iliyorekodiwa. Hutakiwi kuishi nje.
Unaishi na ukapata hukumu na mateso na huzuni kwa sababu uko nje ya mfumo. Katika kitabu cha Ufunuo Biblia inasema tokeni huko nje, huko kuna wachawi, huko kuna wezi, huko kuna wanyang'anyi. Lakini tunapokuwa ndani tumeumbwa ili tutende matendo mema ambayo Mungu aliyatengeneza tangu awali ili tuenende nayo. Tunapaswa kuenenda katika mfumo halisi, mfumo thabiti. Kazi zetu, mipango yetu, ndoa zetu, afya zetu zimeumbwa kuishi mema. Watu wengi tunaishi nje, tunaishi machakani, tunaishi mahali ambapo Mungu hayupo. Tunakutana na hizi dhahama mbalimbali kwa sababu tuliamua kwenda mahali ambapo Mungu hayupo, na kwa sababu hiyo adui akapata nafasi ya kutuonea, kwa kuwa yeye Mungu alituumba ili tutende matendo mema, na Mungu hutembea katika njia yake. Unajua, mtu anatembea katika njia yake hata kama akianguka yupo atakaye kuja kumnyanyua. Lakini mtu anayetembea porini akianguka, manyang'au na mafisi yatammeza. Umemezwa na magonjwa, umemezwa na wanyang'anyi, umemezwa na uharibifu, kwa sababu hujatembea katika yale mema ambayo Mungu aliyatengeneza tangu awali. Nakupa shauri siku hii ya leo, ndugu yangu, katika dhiki yako na shida yako, hebu rudi, tazama, je, uko ndani ya yale aliyotengeneza Mungu ama nje? Na kama uko nje, bado sauti ya upole inaita, njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mkajifundishe kwangu, kwa kuwa nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Sikiliza, ziko raha zinakusubiri kwa sababu tu uko nje. Huwezi ukapokea kilicho katika mfumo nje ya mfumo. Rudi kwenye mfumo ili upokee kilicho katika mfumo, na Mungu atakubariki sana. Ninakushauri na ninakutabiria sasa, neema ya Mungu ikurudishe ili matumaini yako yamtumaini Mungu, kwa sababu amekwisha kuandaa mema aliyoyatengeneza kwa ajili yako katika kila mfumo wa kile ambacho ulipaswa kukipokea. Unajua kuna vile tunavyopaswa kuwa navyo na vile tusivyopaswa. Kwa hiyo Mungu anataka tuishi katika vile vilivyopaswa. Vilivyopaswa ni haki yetu na ni lazima vitupate. Na ndio maana ukisoma katika kitabu kile cha Kumbukumbu ya Torati 28 asema, ikiwa utasikiliza na kutunza na kufanya maagizo yote ni kuagizayo hivi leo, ndivyo Bwana atakavyokutukuza juu ya mataifa yote, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Huchagui baraka bali zinakuja zenyewe. Maana yake inakuwa kama kuna mtu kuna sniper fulani amekaa na kulenga kwa baraka, na zinakupata unapolala, zinakupata unapoamka, zinakupata unapotembea, zinakupata kazini. Unashangaa unapandishwa mavyeo hovyo hovyo. Kwa nini? Kwa sababu ziko baraka. Kuna sniper fulani anaitwa Roho Mtakatifu amenyosha baraka, inakuja kama risasi kwako, unashangaa tu puu, kesho umekuwa mtu fulani. Na Mungu wa mbinguni amekubariki kwa kuwa wewe ni miongoni mwa wale ambao waliumbwa katika Kristo Yesu ili watende matendo mema. Mungu akuinue na katika dhiki yako akuondoe, shida yako akuondoe. Haya maneno ninayokuambia ni dawa katika kila eneo. Ni dawa kwenye ugonjwa, ni dawa kwenye laana, ni dawa kwenye kila jambo ambalo liko mbele yako. Mtumaini Bwana kwa sababu ameweka mema mbele yako ambayo unapaswa kuyaishi, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. Asante ambaye umekuwa pamoja nami katika kipindi cha Bado Kuna Ushindi. Lakini ninakupa shauri wewe ambaye unahitaji kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu nifuatishe maneno haya, ni wakati wako wa kuchagua kugeuka ili uyaishi mambo aliyoyatengeneza Mungu tangu awali. Sema, Mungu Baba Mwenyezi, nimejua ya kwamba mimi ni kazi ya mikono yako. Uliniumba wewe kwa Yesu Kristo ili nitende matendo mema ambayo uliyatengeneza tangu awali. Natubu kwa sababu niliishi nje ya mfumo, lakini leo nimeamua kukugeukia wewe ili niishi ndani ya mfumo kwa jina la Yesu Kristo. Naomba e Bwana, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nipe kushinda na kuwa zaidi ya washindi kwa sababu unanipenda. Na kuanzia leo e Bwana, nipe furaha isiyokoma kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Amen. Umekwisha okoka na mimi ninaamini na ninakutabiria ushindi, na Mungu akupe kushinda, usianguke. Tafuta mafundisho thabiti na sahihi yasiyogoshiwa, yasiyochanganywa na tamaa za wanadamu, ili ushinde na kuwa na afya ya kiroho kwa jina la Yesu. Sasa nataka nikuombee wewe ambaye umeokoka na yule ambaye anahitaji lolote. Maombi haya mafupi yataleta kila unachokihitaji ukiamini na kuweka matumaini yako, kwa kuwa uliumbwa katika Kristo Yesu ili utende matendo ambayo aliyatengeneza tangu awali ili uenende nayo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa nafasi hii, asante kwa ajili ya mtumishi wako huyo, asante kwa kuwa unampenda. Ninakiri ya kwamba ukiwa upande wetu hakuna atakayekuwa juu yetu.
Ndipo sasa Baba, katika jina la Yesu Kristo ninamsogeza mtumishi wako huyo, e Mungu, mbele zako, na kwa mamlaka ulionipa kwa jina lililo hai la Yesu Kristo ninatangaza, e Bwana, tangu sasa funua yale ambayo Mungu uliyaumba ili aenende nayo mtu huyo, ili ageuke na mwelekeo wake ugeuke kutazame wewe. Kwa jina la Yesu Kristo ninaondoa vikwazo na vipingamizi. Imeandikwa katika Isaya 57:14, ondoeni kila kikwazo katika njia ya watu wangu. Ninaamuru vikwazo vya magonjwa viondoke. Ninaamuru vikwazo vya laana viondoke. Ninaamuru vikwazo vya uchumi viondoke. Kila mateso kwa aina yake na kwa jina lake, toka kwa jina la Yesu. Ninatangaza utukufu wa Mungu na ushindi. E Bwana, ukamwinue zaidi ya kawaida, kwa kuwa Mungu amekaza kukupenda, ukamwonyesha yaliyo juu katika jina la Yesu. Ninamwekea ulinzi katika kila hatua siku ya leo. Mlinde e Bwana aingiapo na atokapo, katika jina la Yesu, amen. Basi Mungu wa mbinguni amekubariki. Ninaamini wewe ni mtu wa thamani sana kwetu. Washirikishe wengine uzuri wa Mungu, na kwa ajili ya kushirikisha kipindi hiki usisahau kusubscribe, usisahau kushare na kucomment na kulike, na Mungu wa mbinguni akubariki. Mpaka kesho, kwa jina la Yesu tukutane, amen.